Hujambo mtazamaji na karibu katika wiki hii, mkusanyiko wa taarifa kutoka Umoja wa Mataifa. Mimi ni Grace Kaneiya. Miongoni mwa habari kuu wiki hii ni ripoti ya Baraza la Usalama kuhusu ukiukwaji wa haki za binadamu nchini Sudan Kusini. Tuungane na Priscilla Lecomte kwa habari kamili.
Vitendo vya ukiukwaji wa haki za binadamu na uhalifu wa kivita nchini Sudan Kusini vimefika kiwango cha kutisha mwaka 2015. Ofisi ya haki za binadamu ya Umoja Mataifa imesema hayo baada ya kuhitimisha tathmini ya miezi 3 nchini humo. Imesema serikali yenyewe imepanga mkakati huo wa uharibifu huku ikiruhusu askari kubaka iliposhindwa kuwalipia mshahara.
There has been profound suffering of the civilian population. So the conflict that began in December 2013 has intensified in 2015, particularly in one state, Unity State, where there's been a push by the government,
Kumekuwa na mateso ya hali ya juu kwa raia. Mzozo ulioanza Disemba mwaka 2013 umeongezeka mwaka 2015, hasa kwenye jimbo la Unity ambapo serikali kupitia uongozi wa kisiasa na kijeshi imeamua kufurusha, kuua, kubaka, kuteka nyara na kupora idadi kubwa ya raia.
sort of the military leadership and the political leadership, to displace, kill, rape, abduct, and
Matokeo yake ni hofu kubwa.
large portions of the civilian population, and the consequence is that there's been much terror.
Katibu mkuu wa Umoja Mataifa Ban Ki-moon alikuwa Algeria wiki hii akitoa wito kwa jamii ya kimataifa kusaidia kupunguza madhila ya wakimbizi wa Sahrawi nchini humo. Kambi za wakimbizi hao ni miongoni mwa kambi zilizokuwepo kwa muda mrefu zaidi duniani. Wakimbizi wameanza kuwasili mwaka 1975 baada ya Uhispania kuondoka Sahara Magharibi na mapigano kuanza huko kupigania utawala wa eneo hilo. Katibu mkuu amesema sasa ni wakati wa jamii ya kimataifa kuangazia mateso ya raia hao waliosahaulika.
The humanitarian condition is very, very dire, and we have to work to provide the good education for young people, and we have to provide the water, food, sanitation, and livelihoods to all these people.
Hali ya kibinadamu ni mbaya sana na tunapaswa kujitahidi kuwapatia vijana elimu na kuwapatia watu wote hao chakula, maji safi na salama na vyanzo vya kipato.
Shirika la Afya Duniani WHO limesema kuna uhusiano mkubwa zaidi kati ya virusi vya Zika na matatizo kadhaa ya watoto wachanga. Mkurugenzi mkuu wa WHO Margaret Chan.
Microcephaly is now only one of several documented birth abnormalities associated with Zika infection during pregnancy.
Tatizo la vichwa vidogo sana ni moja tu ya baadhi ya matatizo yaliyobainishwa yakihusiana na ugonjwa wa Zika wakati wa ujauzito. Mabaya zaidi ni pamoja na kifo cha kijusi, mapungufu kwenye kondo la nyuma, kijusi kuchelewa kukua na madhara kwa mfumo wa neva.
Grave outcomes including fetal death, placental insufficiency, fetal growth retardation, and injury to the central nervous system.
Mwezi uliopita WHO imebaini kwamba mlipuko wa Zika ambao husambazwa na mbu ni dharura ya afya ya kimataifa. Kwenye Umoja wa Mataifa, mwezi wa tatu ni mwezi wa wanawake, kwa sababu Jumatatu ijayo tunaanza mikutano ya kamishini ya hali ya wanawake ambayo itahudhuriwa na maelfu ya wawakilishi. Na wiki hii tumeadhimisha rasmi siku ya wanawake duniani kwenye makao makuu ya Umoja wa Mataifa. Na hapa nimekutana na baadhi ya wawakilishi kutoka Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC.
Hali ya mwanamke ya DR Congo, lakini ingaliki mbovu, ingali mbovu paske vita hayaisha kabisa. Me government, serikali yeko nafanya nguvu ya kumalizisha ile vita juu wanawake wakuwe musalama. Me ingali nguvu na ingali nakombana paka vile, na tunazani kama mwenda masiku tutapata salama.
Tarehe 8 Machi ni siku ya wanawake duniani. Kwa mujibu wa Umoja wa Mataifa, ni wakati wa kuimarisha juhudi kwa ajili ya usawa wa jinsia na kufikia uwiano wa 50 kwa 50 ifikapo mwaka 2030. Wanawake kote duniani wanapaswa kushikamana na wito wa kimataifa uliotolewa, amesema Phumzile Mlambo-Ngcuka, mkurugenzi mtendaji wa UN Women, shirika linaloshughulikia na masuala ya wanawake.
One big thing that is relevant for every woman and girl, no matter who they are, no matter where they are, is the fact that all governments have agreed on an agenda that takes us to 2030, and women and girls issues are front and center.
Kitu kimoja ambacho ni muhimu kwa kila msichana na kila mwanamke popote walipo ni kwamba serikali zote zimekubaliana kuhusu ajenda itakayotufikisha hadi mwaka 2030 na masuala ya wanawake na wasichana yamepewa kipaumbele.
Shukran Priscilla Lecomte na shukran kwako wewe mtazamaji kwa kuungana nasi katika wiki hii. Hadi wiki ijayo, mimi ni Grace Kaneiya, kwa heri kutoka New York.